Baba, tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tunashukuru wingu lako, tunashukuru wema wako. Malaika wako walitulinda, nguvu zako zilikuwa pamoja nasi wakati wa hali mbaya na vita. Mungu ulitutetea. Tulikuwa kama majani yaliyopandwa katikati ya vijito vya maji, hatukunyauka wakati wa jua, wakati wa hali tulikuwa salama. Asante kwa sababu Bwana umetupa nafasi ya kuona siku ya leo. Nami naungana na mpendwa huyu ambaye ameinua imani yake na kuipokea siku ya leo. Tunapokea mapambazuko ya asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo tunaitabiria imebarikiwa. Asubuhi ya leo tunaitabiria imebarikiwa. Anza kuisemesha asubuhi yako, iambie asubuhi yangu imebarikiwa. Siku ya leo utaenda kuona milango ya fedha ikifunguka. Siku ya leo utakutana na watu waliobeba hatima yako. Siku ya leo utaenda kuona mipenyo Mungu akifungua kwako. Nakataa kila ishara mbaya, nakataa kila vizuizi vibaya vitakavyoinuka kwako, vishindwe kwa jina la Yesu. Mungu akutangulie popote unapoenda. Wale mnaoenda kazini, neema ya Bwana ikulinde, mkono wa Bwana uwe pamoja nawe. Pokea kibali cha siku mpya, pokea kibali cha asubuhi ya leo, pokea kibali cha asubuhi ya leo. Mungu akutangulie, Mungu akutunze, wema wa Mungu uende pamoja nawe, wingu la Mungu liende pamoja nawe popote utakapoenda. Hatua ya kwako na hatua za Mungu zikaambatane, maana Mungu anasema wingu lake litaenda pamoja nasi. Musa akasema, Mungu usituchukue kutoka hapa kama wingu lako, kama uso wako hautaenda pamoja nasi. Nami nakuombea uso wa Mungu uende pamoja nawe na akupe raha, akupe raha nafsini mwako. Roho ya giza na ikataa, milango ya fedha na ifungua, mikono yako na ibariki, vyanzo mapato yako na vibariki katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaibariki siku ya leo na kuombea, pokea amani ya siku, pokea wepesi wa siku, mipenyo ya siku kwa jina la Yesu. Tunavunja na kuteketeza kila maadui wanaojiinua, kila vikwazo vitakavyoinuka kwako. Mungu akupe kushinda, Mungu akupe kushinda, ukashinde zaidi ya kushinda, maana unaye anayekutia nguvu. Kama ulivyoanza na Bwana, basi Mungu atangulie pamoja nawe. Kama vile umeamua kuanza na Bwana asubuhi ya leo, umeamua umtangulize Bwana, umeamua utangulize ufalme wake, yeye ameahidi kukuzidishia. Amesema kwamba tangulizeni kwanza ufalme wake na hiyo haki yake, na hayo mengine yote Mungu atatuzidishia. Nami natabiri kwa jina la Yesu, pokea kuzidishiwa, pokea kuzidishiwa, ukazidishiwe katika haja ya moyo wako, ukazidishiwe katika kila jambo. Mkono wa Bwana, wingu la Bwana liende pamoja nawe. Pokea ushindi, pokea baraka za kifedha, pokea wepesi, pokea amani, pokea neema ya Mungu iwe juu yako katika jina la Yesu. Nimekubariki, nimekuombea, malango yakawe pamoja nawe, malango yakakufungukie, watu wema wakakujilie, baraka za kifedha zikakujilie katika jina la Yesu. Haja moyo wako na hitaji lako lolote ulokuwa nalo, Mungu akusaidie. Hitaji lako lolote ulokuwa nalo, Mungu akujibie katika jina la Yesu. Nimekuombea na baraka hizi ziwe pamoja nawe kwa jina la Yesu, amen. Naitwa mtumishi wa Mungu mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, ambaye nimeomba pamoja nawe. Naamini maombi haya yatakusaidia, yarudi rudia, yataongeza imani yako. Mungu akubariki, akutendee mema. Unaweza kaendelea kutufuatia kwa mitandao ya kijamii. Kama unatufuata kwa njia ya TikTok, bonyeza alama ya kufollow, na kama unatufuata kwa njia ya YouTube, basi bonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mmoja kati ya wanafamilia wa Maombi ni Dawa. Ubarikiwe, Mungu akutendee mema, uwe na wakati mzuri.